Ikiwa huyu mtu ambaye anachukiwa ni kwa sababu tu ya hasadi za watu, hasadi tu, watu wanamuonea choyo tu, anamchukia. Mtume anasema rajulun amma qauman wa hum lahu karihun. Ikiwa wanamchukia kwa sababu za msingi, mbadhilifu, kwa mfano anasimamia taasisi ya dini, mwizi. Tumeelewana vizuri eh? Anasimamia taasisi ya dini, ana tabia, Mwenyezi Mungu atulinde, uzinzi. Tumeelewana eh? Huyu swala zake na dua zake Mwenyezi Mungu afanye nini? Azipokee. Lakini mtu ambaye anachukiwa bila sababu za msingi, bila sababu za msingi, huyu dua zake na swala zake zinafanya nini? Zinakubalika. Lakini ushauri uliotolewa na Umar ibn al-Khattab ni kwamba ukiona eneo walio wengi hawakutaki, ondoka. Ndio maana Umar ibn al-Khattab alimtoa Saad katika utawala, na Saad ni katika ahadul asharati al-mubashirina bil janna. Saad alikuwa ni katika watu hawa waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Saad alikuwa ni mujabu da'wa, alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu maneno yake, Mwenyezi Mungu afanye nini? Hayarejeshi patupu. Lakini Umar akamwambia Saad, bwana sikiliza, mimi sikutoi eti kwa sababu nimepata taarifa watu wanakuchukia kwa sababu kadha kadha kadha. Itoshe kwamba watu hawakutaki, basi kaa pembeni. Kwa Umar ibn al-Khattab akamtoa Saad katika ugavana. Akamtoa katika nini? Katika ugavana. Watu walikuwa wafanye nini? Hawamtaki. Mpaka kuna mmoja alikuwa akisema kwamba Saadi la yuhsinu salata, Saadi hajui hata kuswalisha. Hivi Saadi mwanafunzi wa Mtume, mujabu dawa, ahad al-asharat al-mubashirin, anashindwa kuswalisha. Lakini basi tu watu wenyewe hampendi Saadi ibn Abi Waqqas, hawampendi. Mwingine anasema Saadi la ya'dil fil qisma, Saadi bwana tukipata ngawira azigawi kwa uadilifu. Tumeona vizuri, Saadi mtu kabashiriwa pepo asigawe ngawira kwa uadilifu. Lakini Umar akapeleka wapelelezi wake wakaenda, mmoja ndo akazungumza hayo maneno mbele ya Saadi. Saadi yeye ndo akakasirika, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, huyu mtu kama amekusudia mimi kunidhalilisha, na Mwenyezi Mungu unanijua, fa atil umra, huyu aliyenifedhehesha kwamba mimi sijui kuswalisha na si mwadilifu, mpe umri mrefu, mpe umri mrefu, na umfitinishe na wanawake, na umfitinishe na akina nani? Mwenyezi Mungu yule alimpa umri mrefu, akamuondoa mpaka macho yakawa hayaoni, hizi nyusi zikawa zimeanguka katika macho kabisa, ni kama vile zimekuwa zimeziba macho. Na akapata tukio baya lile aliyoombewa dua na Saad ibn Abi Waqqas, kwa sababu alikuwa ni mujabu da'wa. Mimi sijui kuswalisha, mimi sio mwadilifu. Mwenyezi Mungu mpe umri mrefu, mdhalilishe katika uzee wake. Na kweli aliyoyasema yote Saadi matatu yalionekana kwa yule mzee.